Bwana, ni wakati mwingine tena ambao tunasogezeana vitu ambavyo vimechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii na bonge la ishu bwana kwenye upande wa burudani ni kuwahusu hawa celebrity wawili ambao si wengine bali ni Diamond Platnumz na Zuchu, moja kati ya couple ambayo of course imekuwa ikiangaliwa kwa asilimia kubwa sana na since kipande au miaka ya 2019 pale ndipo ambapo of course walianza kufahamiana kwenye vitu kama hivyo, kwa sababu Zuchu alikuwepo under record label ya Wasafi, lakini alikuwepo bado hajapewa nafasi ya kuweza kuonekana, but alikuwepo anapata nafasi ya kuweza ku drop out nyimbo zake, kuweza kuandika nyimbo zake, kushinda sana studio na vitu kama hivyo. So kuna namna fulani kama vile alikuwa na link up na Diamond Platnumz japokuwa kwa udogo, lakini baada ya kuweza kutangazwa na vitu kama hivyo, hapo ndipo ambapo uhusiano wao ukaanza kukua kasi kwa kasi. Kuanzia hapo alianza kuitana mtu na bosi wake, lakini ikafika hiyo level ikapita mpaka kufika level ya kwamba mtu na mpenzi wake. So hivyo ndivyo ambavyo ushirikiano wao na mahusiano yao yalivyoanza ku rise up kwa namna moja au nyingine, lakini kuna issue hii ambayo imekuja kutokea baada ya Diamond Platnumz bwana na Zuchu kuweza kuingia katika level ya kimapenzi au uhusiano wa kimapenzi. Kuna misunderstanding nyingi ambazo zimekuwa zikiibuka hapa katikati na sometimes zimekuwa zikisababisha uhusiano wao kuweza kuvunjika kwa kiasi kikubwa sana sana, imekuwa ikizalisha ugomvi na vitu kama hivyo, lakini at the end of the day bwana, swala kubwa ambalo limekuwa likiumiza vichwa idadi kubwa ya watu na wengi wakilisubiria kwa hamu ni kuweza kuona kwamba hawa wawili hawa wanaenda kutimiza adhima ambayo of course kwenye upande wa dini imekuwa ikisanifishwa kabisa, yani ikikubalika kwa namna moja nyingine, ni swala la ndoa kwa upande both wa Wakristo lakini pia na Waislamu. Nakumbuka wote bwana ni wa dini ya Kiislamu. So kitu ambacho kimekuja kutokea ni kwamba Diamond Platnumz bwana ana miaka 35 na Zuchu of course anafukuzia miaka fulani kama 30 hivi. Kitu ambacho kipo sasa ni kwamba Diamond Platnumz bwana alikuwa yuko bado na interest zingine ambazo of course amekuwa akiwish kuweza kuzitimiza especially katika engo yake ya kimuziki, kwa sababu ameshaliona tobo la kuweza kupita katika level ya international na hahitaji kuweza kuliachia aliweze kupita, so lazima aweze kuongeza nguvu kubwa sana katika engo hii ya international ili mradi basi aweze kukaa katika namna ambayo inakuwa ni sawa zaidi. Lakini pia kwa upande wa Zuchu amekuwa akihitaji kuweza kupata watoto, lakini pia kuweza kuolewa na Diamond Platnumz ili kutengeneza mazingira mazuri zaidi ya kujenga familia yake na vitu kama hivyo. So contradiction ndipo ambapo ziliweza kuanzia hapo kwenye mitazamo, kila mmoja ikiwa na mtazamo wake na vitu kama hivyo. So mambo hayo bwana ndio ambayo mara nyingi yamekuwa akisababisha ugomvi mkubwa kuweza kutokea kwa Zuchu na kwa Diamond Platnumz, kwa sababu Zuchu kwa scenario hiyo anakuwa na tafsiri kwamba Diamond Platnumz yuko na watu wengine, wanawake wengine ambao of course wanampa mapenzi labda huenda zaidi ya vile ambavyo yanampa, ndio maana hawishi kuweza kutimiza ndoto hizi. Lakini kwa upande wa Diamond Platnumz anastick kwenye michongo yake ile ile ya kuweza kuhakikisha kwamba mziki wake una elevate na akifika muda sahihi ndipo ambapo ataweza kutimiza ndoto hizi. Lakini za ndani bwana, kupitia Baba Levo ambaye of course ni mmoja kati ya watu ambao of course wamekuwa karibu sana na familia ya Diamond Platnumz, ameweza kutoboa siri hii ambayo of course imeweza kuchafua hali ya hewa kwa asilimia kubwa sana kwa kuweza kudai kwamba Diamond Platnumz na Zuchu watakwenda kufunga harusi yao hivi karibuni, moja kati ya harusi ambayo itakuwa ni ya kitajiri kweli kweli, kwa sababu Diamond Platnumz ni mtu mwenye mafanikio makubwa, lakini pia watu ambao amefanya nao kazi au wanaomzunguka ni watu wakubwa sana na wenye mafanikio makubwa sana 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 sana. So kupitia Baba Levo bwana ameweza kuweka wazi kwamba 2025 kutakuwa na moja kati ya jambo kubwa ambalo litaweza kustajabisha watu ni kwamba ni harusi ya Diamond Platnumz na Zuchu, na hii ndio ambayo of course imeweza kuchukua headline kwelikweli na kuchafua hali ya hewa kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu ni jambo ambalo lilikuwa linasubiriwa na idadi kubwa ya watu, watu wengi kutaka kupata update kuweza kujua kwamba penzi hili litaenda kuishia wapi, sio kwamba litaweza kuishia tu hewani na vitu kama hivyo kama mapenzi mengine ambayo yaliweza kutokea kwa upande wa Diamond Platnumz. Lakini for this time around inaonekana kuna userious mkubwa sana, kwa sababu hata Diamond Platnumz amekuwa akidedicate mara kadha wa kadha akidai kwamba anapenda sana mapenzi anayopata kutoka visiwani Zanzibar, ambako huko ndiko ambako Zuchu ameweza kuzaliwa. Kwa direct ni alikuwa anamzungumzia Zuchu kwamba anaridhishwa na mapenzi yake ambayo anapewa kwa asilimia kubwa sana. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.